Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Asanteni sana. Ndugu kaimu naibu katibu mkuu, ndugu mwenyekiti wetu wa mkoa wa Kaskazini A kichama, ndugu viongozi wa mkoa wa Kaskazini, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu wenye viti kutoka katika mikoa mbalimbali, ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, watendaji wa secretariat, ndugu mdhamini, mjumbe wa bodi ya wadhamini ya chama chetu, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanachama wenzangu, ninaomba kwa namna ya kipekee nimtambue hapa mama yetu ambaye amekuwa akituunga mkono katika shughuli zetu mbalimbali, Mama Zainab Ali Haji Pandu. Tunamshukuru kwamba kila tunapokwenda tunaye anatuunga mkono. Ndugu wanachama wenzangu, vijana, wazee, watu wazima, wadogo, mabibi, mabwana, asalamu alaikum. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima watu tuliofunga safari tukaweza kufika salama, alhamdulillah. Tulianza safari hii wengine mapema leo kwenda kuwapa mkono wenzetu waliopata mtihani ya kufiwa kule Donge Mwanda. Tukaenda Nungwi kuwajulia wazee wetu, ndugu zetu, wenzetu, na alhamdulillah tumeishia hapa. Lakini la pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru wenzetu uongozi wa mkoa wa Kaskazini A kwa matayarisho haya makubwa, kwa mapokezi na maandalizi ya mkutano huu, wakishirikiana na ofisi yetu kuu akina ndugu Bimani na wenzake. Lakini pia kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru vijana wetu hapa waliotuonesha sarakasi. Kwa hakika ni kielelezo cha namna gani Zanzibar tuna vipaji, ni namna gani Zanzibar vijana wetu wanaweza. Tuwashukuru na naomba niwapongeze sana. Lakini jengine naomba kwa namna ya kipekee kabisa niwashukuru nyote kwa mahudhurio. Mahudhurio yenu kwanza yanatupa moyo zaidi. Kama kuna jambo, kama ni posho, basi mahudhurio yenu ni posho kubwa sana kwetu, mliotupa na mkatukabidhi dhamana hizi. Lakini la pili, mahudhurio yenu naomba na nyinyi wenyewe mfahamu kwamba haya mahudhurio yenu ni sauti kubwa sana, ni sauti kubwa. Na kama kuna kitu waliojichukulia madaraka wakajikabidhi kinawapa hofu, basi ni haya mahudhurio yenu, kwa sababu kwanza mnawaambia kwa kupitia mahudhurio haya kwamba bado tuko kwenye safari. Mnawaambia kwamba sisi tunajifahamu. Mnawaambia kwamba Nchi hii ina wenyewe na wenyewe ndio sisi. Na mnawaambia kwamba bwana, harakati hizi zitaendelea, zitarithishwa kizazi kwa kizazi mpaka tunalolitafuta tulipate, tulitie mkononi na turudi katika Zanzibar tunayostahiki. Mimi naomba niwaambie hilo kwamba kwa hakika hili ndiyo silaha yetu kubwa sana. Naomba tuendelee katika hili, naomba tushikamane katika hili, kwa sababu kwa kupitia hili insha Allah hatutoshindwa. Lakini kwa namna pia ya kipekee naomba niwashukuru watangulizi waliotangulia kuzungumza hapa. Mmewasikia, mmesikia ujumbe wao, mmesikia waliotuambia. Kwa hivyo hilo kwangu mimi imeifanya kazi yangu iwe rahisi. Lakini nitangulie kusema baada ya hayo kwamba na mimi nasimama hapa mkoa wa Kaskazini A kichama, lakini Mkwajuni nasimama kwa heshima kubwa sana. Nasimama kwa heshima kubwa, nasimama kwa fahari kubwa pia kwamba katika nchi hii tuna watu ambao wana akhlaki ya kuijua na kuipenda nchi yao. Na katika hilo Kaskazini ndio walimu wetu katika jambo la kuijua, jambo la kujitambua, jambo la kujielewa kwamba nchi hii ina wenyewe na inastahiki irudi mikononi kwa wenyewe. Mimi niseme wenzetu wa Kaskazini, mimi nawachukulia nyinyi ni walimu wetu. Na ukisimama mbele ya mwalimu ukitaka upate elimu kweli, lazima utakuwa na heshima kubwa. Ndugu wenzangu wa Kaskazini, tarehe 12 Julai mwaka 93 naweza nikasema ndio nilipoanza safari hii. Leo ni miaka mingapi? 30 juu ya alama. Tarehe 12 Julai mwaka 93 ndio kwa mara ya kwanza Dr. Salmin Amour aliniteua kuwa naibu mwanasheria mkuu na kuwa katibu mkuu kwa wakati huo huo wa ofisi ya rais. Mwaka gani? 93, tarehe 12 Julai. Mnaweza mkafikiria nyinyi wenyewe wakati huo nilikuwaje? Kama ni Othman basi nilikuwa Othman wa kweli kweli. Lakini nashukuru kwamba safari ile yeye alinianzishia safari ya kujifunza uzalendo kwa nchi yangu, kwa sababu alinipa fursa. Tokea wakati huo sidhani kwamba kuna mtu katika nchi hii ya Zanzibar ambaye katika shiriki katika mambo mengi, katika vitu vingi vya kuikomboa, vya kuipapatua, vya kupigania haki ya Zanzibar, sijui, lakini simuoni. Wapo wenzangu tunaokaribiana, lakini mimi niseme kwa kupata fursa ile, basi nashukuru kwamba nimepitia mambo mengi, nimepitia darasa nyingi, na ndio maana nasema nasimama hapa kwa heshima, kwa sababu ni mwana wa Mkwajuni, ni mwana wa Kaskazini, ndiye Alinianzisha bila shaka kwa rehema za mwenyewe Mwenyezi Mungu safari hii, na leo nipo hapa kuongoza wenzangu katika safari yetu ambayo naamini inshallah itafika pahala itakamilika, na inshallah si mbali, ili wala tusiwe na wasiwasi. Safari yetu ya kwenda kwenye mamlaka kamili inshallah haiko mbali kuanza rasmi. Nasema mimi nilipata darsa kwa sababu gani? Na hili ndio mimi naomba niliseme hapa Mkwajuni leo kwamba tatizo letu Zanzibar kubwa tulilonalo ni watu ambao ni wenzetu ambao wameshindwa kutofautisha baina ya itikadi ya chama, baina ya wanachama wao na nchi. Sasa kaskazini, nyinyi wenyewe ni mashahidi wengi hapa, 93 kaskazini ilivyokuwa na leo 23 kaskazini iko vipi? Kwa sababu wengi wenu mliweza kutoka kwenye mtego huo, mlitoka kwenye mtego wa kutofautisha baina ya itikadi ya chama na nchi. Chama iwe kitakavyokuwa, lakini hakiwezi kulingana na nchi yako. Na mimi nasema nilipata darasa hilo kwa sababu nataka niwaambie mifano mitatu au minne mikubwa ambayo niliipitia nikiwa chini ya Dr. Salmin. Na yeye ndo aliwahi kuniambia kwamba Othman, sikilizeni, siku mtakayochanganya urafiki na nchi ndio siku nchi hii mtakayoiuza. Hayo ni maneno yake, yupo hai, anaweza mwenyewe akaenda akaulizwa kwamba siku mtakayochanganya urafiki, uwe urafiki wa kimahaba, uwe urafiki wa kiitikadi, uwe urafiki wa chochote, lakini ukauchanganye urafiki ule na nchi, hapo ndio siku mtakayoiuza nchi yenu. Na aliniambia maneno hayo katika sakata la Zanzibar kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wakati Tanzania inataka kujiunga kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki, yeye ni mmoja aliyopinga, akasema haiwezekani. Jumuiya ya Afrika Mashariki, mambo yaliyokuwa ya muungano chini ya jumuiya ni machache. Mambo mengi yanayosimamiwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki hayahusu mambo ya muungano. Hatuwezi kwenda kuwakilishwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Tanganyika. Lazima Zanzibar tuingie katika Jumuiya ya Mashariki tukiwa kama huru, kama Zanzibar, kama nchi, kwa sababu mkataba wenyewe wa Jumuiya ya Afrika Mashariki unasema kwamba ni muungano ambao utazingatia zaidi watu, sio mahusiano ya kiserikali. Katika kupinga hilo, akamwandikia barua ya hoja za kisheria Rais Mkapa kumweleza kwa nini Zanzibar hatuwezi kukubali kuingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kupitia mgongo wa serikali ya muungano. Na mimi alinipa heshima, pamoja mnaweza kufikiria wakati huo nilivyokuwa, lakini alinipa heshima kuandaa hoja hiyo kuiandika hoja hiyo, na siku niliyokwenda kumkabidhi ndio akaniambia maneno hayo kwamba Rais Mkapa ni rafiki yangu, ni mwenzangu, tumefanya kazi kwa pamoja, lakini hapa hapana suala la urafiki. Hili ni suala la nchi, hili ni suala la maslahi ya wana wa nchi. Kwa hivyo katika hili lazima tuache urafiki, tusimamie maslahi ya nchi na watu wake. Tunafahamiana jamani? Mnamkumbuka alivyokuwa? Kama ni UCCM, CCM wa kweli kweli, sio wa kuchovya. Lakini aliweza kutofautisha baina ya UCCM wake na nchi yake ya Zanzibar. Na naamini leo kaskazini wengi mmeweza hilo, ndio maana kaskazini sasa mmetambua na mmejiunga na tumo pamoja katika safari. Lakini jambo la pili ni wakati ambao tulikuwa tunatafuta leseni ya kuanzisha kampuni ya simu hii ya Zantel ya sasa hivi. Alisema kwamba lazima Zanzibar tuwe na kampuni ambayo itakuwa ni ya Zanzibar, hata kama tutashirikiana na watu binafsi. Na mimi namshukuru sana, akanipa heshima ya kusimamia masikilizano na serikali ya Abu Dhabi mpaka tukapata fedha dola milioni 13 ambazo zilianza kampuni ya Zantel. Nimekwenda mara kadhaa mpaka hatimaye likawezekana hilo, na serikali ya Zanzibar kwa upande wake ikawa na hisa 18%. Lakini moja katika masharti ilikuwa ni lazima makao makuu yao yawepo Zanzibar. Sasa kishindo kilikuja wakati wa kuipatia leseni hii kampuni, wenzetu wakakataa kata kata. Jambo la muungano kosa. Kwa nini Zantel imeanzishwa Zanzibar? Ndio jinai yake, ndio kosa lake. Kwa hivyo tulipokosa leseni, kwa ufupi nifupishe hadithi hii, akatuambia sasa hawa hawatujui, wanafikiri labda sisi tumekwenda kuomba kuwa ndani ya muungano. Hawajui sisi tuliingia kwenye muungano tukiwa nchi, tukiwa dola huru. Kwa hivyo ninawaagiza muende Geneva kwenye shirika la kimataifa la simu ITU kwenda kudai namba yetu ya asili ya Zanzibar 259. Maana hii tunayotumia sasa 255, jamani, hii ni namba ya Tanganyika. Zanzibar ilikuwa na namba yake 259. Wazee waliowahi kutumia simu zamani wanakumbuka. Ukipiga simu Zanzibar unaanza +259. Sio ya sasa hivi +255. Hii ni ya Tanganyika. Lakini kwa sababu Tanganyika ndio imekuwa Tanzania, ndio tukapewa namba hii, tukawa tunatumia. Tulipokwenda kule tukaambiwa kwamba jamani, hili linawezekana, lakini kwa sasa halina haja.
Tukapewa maelekezo na tumerudi hapa. Pamoja na maelekezo hayo bado wenzetu wakawa wagumu. Tukaenda mimi na Mheshimiwa Amani Karume wakati ule akiwa waziri wa mawasiliano kwenda kuonana na bwana mmoja Tanganyika akiitwa William Kusila. Ndo alokuwa waziri, hataki hata kusikia habari ya Zanzibar kupewa leseni. Lakini kishi tuliporudi tukampa habari kwamba bwana bado hajakubali. Akasema sikilizeni, nendeni, lakini naomba msikilize. Na kweli kishindo chake ikabidi yule bwana siku ya pili aondolewe, aekwe waziri mwingine akiitwa Ernest Nyanda. Ndio tukarudi tena baada ya wiki, siku hiyo hiyo tukaambiwa bwana, kesho nendeni kwa Dola Mapunda, sijui kwa nani, Abihuli, mtapewa leseni. Na kweli Zantel wakapata leseni. Tumefahamiana. Lakini jengine, Zanzibar kabla ya muungano tulikuwa ni wanachama wa bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki. Lakini na katika bodi ile tulikuwa na hisa nyingi sana, pamoja na kwamba tulikuwa nchi tano, lakini Zanzibar ilikuwa na asilimia takriban 11 katika bodi ya sarafu. Baada ya muungano, ndio maana tukasema kwamba muungano wetu, bahati mbaya, ile mbegu ya muungano ndio tatizo, kwa sababu mbegu ya muungano ni kwamba Zanzibar idhibitiwe. Hili lina siku yake, tutakuja kulieleza. Lakini tumeingizwa kwenye muungano kwa njama, kwa mipango ya kwamba lazima Zanzibar idhibitiwe. Mwenyezi Mungu mkubwa, tulivyonyang'anywa asilimia zile, tulivyotolewa kwenye kuwa na mamlaka katika masuala ya fedha, maana hayakuwemo katika hati ya muungano. Lakini kwa ufupi, bahati nzuri, zile nyaraka zote, mawasiliano yote ya ujambazi uliofanyika, ghilba iliyofanyika, mpaka Zanzibar tukatolewa, tukawa sisi hatuna mamlaka. Zote naomba niwahakikishie ndugu zangu, tulizipata, tunazo. Kwa hivyo ndio maana tokea mwenyewe mzee Karume alikataa kata kata masuala ya fedha kuwa ya pamoja, ndio maana akaanzisha PBZ, na tumeendelea hivyo mpaka ilipokuja mwaka 96 shirika la fedha la kimataifa likasema hebu tuje tuwasuluhishe, tupate suluhu. Wakaja wakatoa suluhu, lakini bado Dr. Salmini akasema suluhu hii sijaiwafiki, kwa sababu haiwezekani sisi chini ya suluhu hii tupewe asilimia 4.5 wakati sasa ni nchi mbili tumeungana. Tulipokuwa nchi tano tulikuwa na asilimia 10. Hesabu hii hesabu ya kiabunuasi. Akasema lakini huyu anajifanya bunuasi, yeye ndio juha. Kwa hivyo ikenda ikatungua sheria mpya, na Zanzibar hapa ikabidi wapitishe sheria mwaka 2000, mwaka 97, lakini Dr. Salmini mpaka kaondoka alikataa kata kata kuitia saini sheria ile.
kwa sababu alikuwa hajawafiki suluhu ile iliyokuja kuletwa na IMF. Tunafahamiana jamani? Mnayasikia? Lakini la mwisho nataka niwaambie, la mwisho ni wakati ambapo ilianzishwa TRA. Zanzibar ilikuwa na maoni. Maoni yale kama ilivyo wenzetu wakapitisha sharia, hawakuzingatia hata maoni hata moja lililopelekwa na Zanzibar. Wakaanzisha wenyewe kwa ubabe, wakamleta mtu kutoka Tanganyika kwamba awe ndio kamishna wa TRA Zanzibar. Dr. Salmini akamwita Amina Salmwadi akamwambia, na hapa saa 24 mtu wenu aondoke. Hawa watu bahati nzuri wote wapo. Huyu bwana akiitwa Mfikirwa, na kweli akaondoka. Akasema mamlaka mmechukua, basi hata heshima ya kuweka ndo Zanzibar nzima hapana mtu anayefaa kuwa kamishna wa TRA Zanzibar. Dharau iliyoje ya kiasi hicho! Bwana Mfikirwa akaondokwa, nadhani nakumbuka akawekwa labda Khamis Musa. Sasa nimeyasema haya kwa sababu gani? Na yako mengi na mengi mengineyo. Nasema haya kwamba katika mambo haya ya muungano, ndugu zangu, kuna vituko vingi, na vituko hivi vinafanywa kwa sababu tokea asili yake muungano ulitengenezwa kwamba idhibiti Zanzibar. Sisi tunachosema kwamba hayo yalikuwa dunia ya kale, ilikuwa dunia ile tulipojazwa kasumba ya siasa, tulivyokuwa na tuliokuwa nayo. Dunia ya leo hakuna Mzanzibari, na wakiongozwa na sisi chama tunaojielewa, wanaoijali nchi hii, hakuna Mzanzibari atakayekubali figisu figisu ile tena, kwa sababu tunajua kwamba leo umasikini huu tunauona, nchi hii kudamirika, nchi hii kurudi nyuma, ni kwa sababu moja katika mengi, ni kwa sababu ya mfumo mbovu, utaratibu mbovu uliomo katika muungano. Kwa hakika ukiutazama huu kuuita muungano ni aibu. Tunazungumza kuna mikataba mibovu katika Tanzania, lakini kama kuna mkataba mbovu kuliko yote Tanzania hii ni mkataba wa muungano. Huu ndio mama wa mikataba mibovu. Huu ndio nini? Mama wa mikataba mibovu. Kwa sababu haiwezekani kama mmeingia kwenye muungano, lakini Zanzibar huna mamlaka wewe ya kutungia sharia mambo ya muungano. Huna mamlaka wewe, huna sauti katika kutungia sera mambo ya muungano. Huna mamlaka katika hata kumchagua huyo ambaye, maana tulipoingia kwenye muungano sisi Zanzibar, moja ni kwamba tulitoa ujana dume wetu, tulitoa mamlaka yetu, sovereignty yetu. Tumetoa jeshi, tumetoa polisi. Polisi ya Zanzibar ilikuwa advance na ilikuwa ya zamani, tumeitoa. Tumetoa mambo ya nje. Zanzibar ilikuwa tayari na mabalozi nje ya nchi, mpaka Umoja wa Mataifa, hata baada ya mapinduzi. Tumetoa kila kitu. Hata leo ndio watu tunasema yanayotukuta sasa. Mamlaka yetu kwenye simu, tulikuwa na mamlaka juu ya mambo ya simu, ndio maana tukawa na 259. Vijana, mimi naomba hii kila wakati muikumbuke. Ngapi? 200 na plus 259 plus 259. Mshaikumbuka? Haya yote yalikuwa chini ya mamlaka yetu Zanzibar. Tumeyatoa yakaingizwa kwenye serikali ya muungano, mbali yaliyochukuliwa kwa mabega, kwa ubavu, kwa ubabe, kama unaosema mambo ya fedha. Sasa leo mtu ambaye tumemkabidhi mamlaka yetu yale, tunapoambiwa hatuna mamlaka ya kumchagua au ya kumwajibisha, huo si muungano, huo ni ukoloni tena na robo. Maana hakujawahi kuwa na muungano, kuwa na ukoloni wa kikatiba. Sisi tumekubali ukoloni wa nini? Wa kikatiba. Ndio maana nasema ni ukoloni na robo. Sasa tunavyosema kwamba lazima tuwe na mamlaka kamili, ni kwa sababu nchi hii haiwezi kuendelea bila ya kuwa na mamlaka kamili. Mamlaka kamili ndio uchumi, mamlaka kamili ndio maendeleo, mamlaka kamili ndio amani na utulivu Zanzibar. Leo tunakuja tukiuliwa hapa na jeshi na vyombo vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuhakikisha kwamba hawa mawakala wachache waliowekwa chini ya CCM, wanaojiita wengine Wazanzibari wa kweli, kuwalinda wao wabaki kusimamia maslahi ya wakoloni. Ndio maana inatumika nguvu kubwa. Kwa hiyo sisi tunachosema kwamba haiwezekani, ndio maana tunasema moja katika jambo ambalo tutalisimamia, hili si chaguo, ni jambo la lazima, Zanzibar kuwa na mamlaka kamili. Haya mamlaka ni ya kwetu, kama muungano ni chaguo letu. Ziko nchi duniani zimeungana, kwa mfano Scotland na Uingereza. Kama mnasikia wazee wakiita Waskochi, Waskochi waliungana na Waingereza 1707. Mwaka gani? 1707. Na kabla ya hapo huu muungano una miaka 100 kabla. Waliungana kidamu mwaka 1603, wakati mfalme wa Uskochi wa Scotland James Stewart alipokuja akapewa haki ya kuwa mfalme pia wa Uingereza. Na unakwenda nyuma zaidi 1503, wakati mfalme wa Uingereza akimwita Henry wenyewe alipomchukua mtoto wake Margaret Tudor akamuozesha mfalme wa Scotland ili kujenga udugu, na huyu mjukuu wake ndio alokuja kuwa mfalme pia wa Scotland na Uingereza 1603. Wakaungana rasmi 1707. Juzi 2017 mnakumbuka Scotland walipiga kura kuulizana, je, tunataka tuendelee kwenye muungano au tusiendelee? Itakuwa wetu wajuzi, hata kustaafu haujastaafu, miaka 60 haujafika, umri wa kustaafu haujafikisha. Hawa na miaka zaidi ya 300 na waliulizana tunautaka hatuutaki, zaidi ya miaka 400, kwa sababu ni haki yao, ni nchi yao, Waliingia kwenye muungano kwa mkataba kama tulivyoingizwa sisi. Ndugu zangu wa Kaskazini, tunafahamiana, lakini maana tukifahamiana kwenye hili mtajua kwamba wao hawajui na wao watajijua kwamba hawajui, kwamba hili ni jambo la haki yetu, na ndio maana chama chetu kwa kinywa kipana, kwa nguvu zetu zote, hili tumesema lazima tulisimamie, iwe isiwe, maana huu si suna wala si faradhi, ni jambo la hiari. Hatuwezi kuvizwa nchi tukadumazwa tukadamirishwa kwa sababu kuna mtu mmoja anasema hajakuwa tayari. Tunaelewana? Tunafahamiana? Kaskazini ndio wenye nchi hii, Kaskazini ndio mnaojijua kama nyinyi ndio wenye nchi hii. Wengine labda wana wasiwasi. Kwa hivyo tunapozungumza mamlaka kamili, ndugu zangu, leo nilisema hili nilizungumze kwa upana Kaskazini Mkwajuni, kwa sababu huku ndio kwenye wenyewe. Kwa hivyo ni ahadi ya chama chetu, na sababu ya chama chetu kuwa na ahadi hiyo ni hiyo niliyowaeleza. Lakini nimalizie ahadi nyingine ambayo niizungumzia chama chetu ni kuwa na Zanzibar mpya. Kuwa na Zanzibar mpya. Hii tulionayo, kila balaa limo, tope imo, girisi imo. Maana hii Zanzibar sasa imekuwa kama uchafu ulioshinda topasi. Mnamjua topasi? Sio wazo wataka wa siku hizi. Wale asili alikuwa hashindwi na kitu. Lakini sasa sisi tumefanywa mzigo, mzoga uliomshinda topasi. Kila balaa imo. Leo tunayozungumza hii nchi hii imekuwa kama haina mwenyewe. Ndio maana tunayaona kwa sababu nchi hii imekuwa haina mwenyewe. Itarudi vipi kwa wenyewe? Kwanza tunachosema ahadi ya nchi yetu, ahadi ya chama chetu ni kwamba lazima tuirudishe Zanzibar kwa wenyewe, na wenyewe ni nyinyi wananchi. Nyinyi ndio muamue. Tuwe na mfumo wa kuchaguana ambao mtasema huyu tunamtaka, huyu hatumtaki. Bila kuwa na mfumo huo, watakuja watu na ubabe na bunduki, kwa sababu kashika mpini wa serikali, atataka lazima achukue na aendeshe nchi hii. Huyo mtu anayechukua mamlaka ya watu ya nchi ya uongozi kwa nguvu, huyo si kiongozi, huyo kalazimisha kupita mbele tu. Unapokuwa mwananchi hujakuwa na uwezo wa kusema wewe hatukutaki, kaa pembeni, kwa kupitia chaguzi kweli, hii nchi itaendelea kutekwa nyara kama ilivyotekwa sasa hivi. Hii nchi sasa hivi ni mateka. Tunataka kuitoa kwenye mateka tuirudishe kwenu wananchi. Na hapo ndio nidhamu itarudi. Hapo ndio ujinga ujinga huu unaoendelea utakaporudi. Hapo ndo tutakapoweza kusema ujinga ujinga sasa basi. Ujinga ujinga sasa ni siku tutakayoirudisha nchi hii mikononi kwenu. Leo mtu anakuiba mchana kweupe, anafanya watu wote hatuna akili. Ukimwambia mkali anataka mwili.
Apige mtu maskini ya Mungu alokuwa hana hata manati, hana hata panda, hana, unakwenda kumingia, unampiga magongo, unamdhalilisha mtu mzima. Kwa sababu gani yanatokea haya? Kwa sababu nchi hii iko kwenye mateka, haimo mikononi mwa wananchi, ndio jeuri hii ipo. Sasa kumaliza jeuri hii iliyopo, ni lazima nchi hii irudi mikononi mwenu, na hiyo ndio Zanzibar mpya tunayoisema. Baada ya hapo yote yatakuja, kwamba mwananchi utakuwa na ardhi yako. Leo naambiwa ardhi mali ya serikali. Namshukuru dada Pavu hapa. Hakuna sharia hiyo. Sharia inasema ardhi ni mali ya umma. Sisi tunachosema, huu ujinga huu wa mtu kuja kukwapua ardhi, mwananchi Mungu kakupa rasilimali, unakuwa masikini kwa rasilimali ile. Haya basi, kwa sababu tunachotaka, kama kuna ardhi inataka kutumika kwa biashara, mwenye ardhi ndiyo afaidike na ardhi yake. Leo ukenda kila pahala, Kendwa imemalizwa, Nungwi imemalizwa, Kandu inamalizwa, sijui kila pahala kunamalizwa, lakini faida, manufaa hayaonekani kwa wananchi. Utakopwa vipi? Mbona hawaruhusu watu angalau wakakopa kodi? Sasa tunachosema sisi kwamba mwananchi wa nchi hii, watu wote wa kaskazini, mimi nasema wallahi ni matajiri, wamefukarishwa na mfumo mbovu, wamefukarishwa kwa sababu nchi yao imetekwa nyara. Ardhi yako ukitoa mtu akawekeza, serikali bado itapata, na ndio ustaratibu wa kistaarabu wa nchi zote duniani. Serikali kazi yake ichukue kodi. Kama wewe umekodisha ardhi yako ufanye uwekezaji, serikali itakuja ichukue kodi kutokana na pesa ulizozipata kwa kukodisha. Ama sivyo jamani? Aliyefanya biashara pale, serikali itachukua kodi. Hapo kuna shida iko wapi? Lakini watu wanachukua ardhi wanauza wao, badala ya kwamba faida ile ije kwa mwananchi, anauza yeye apate mara 10. Tunachosema kwamba chini ya Zanzibar mpya, haya na mengine mengi tunayozungumza, haya yatakuwa basi. Na ndio maana yetu ya Zanzibar, nchi hii iendeshwe kistaarabu, iendeshwe kwa misingi ambayo duniani watu wanaendesha nchi zao. Haiwezekani Zanzibar hii na historia yake na utukufu wake na rasilimali yake ishindwe na vijinchi visiwa vidogo vidogo. Haiwezekani hata siku moja. Hilo hatulikubali, hilo hata siku moja hatutolikubali. Na hiyo ndio maana tunasema lazima tuwe na Zanzibar mpya. Na mimi naomba nimalizie kwa kusema kitu kimoja. Wenzetu wao bado wanajipanga na ule ule ujambazi jambazi, wanajipanga bado na ile ile kuteka nyara nchi hii waendelee kuwepo, kwa sababu kama alivyosema ndugu Jussa kwamba Zanzibar imekuwa mlango wa duka, mtu aje afanye biashara. Tunawaambia dunia ya leo 2023 25, hii ni kitu chengine kabisa tofauti na mlichowahi kukiona. Chini ya ACT hii hapa uwanja ni tofauti kabisa. Na mimi nawaambia jambo moja tu dogo. Duniani kama kuna kitu kinapigwa vita ni utakatishaji wa fedha haramu. Mwaka jana 22 Mwezi wa Oktoba, Tanzania imewekwa chini ya uangalizi maalum katika masuala ya utakatishaji wa fedha haramu. Moja katika jambo ambalo mtu anapata fedha chafu na ni kosa kidunia nzima ni kutumia vibaya mamlaka yake ya ofisi. Kisheria wanasema abuse of office. Ukitumia mamlaka yako kwamba una mamlaka kwenye uchaguzi ukafanya vituko ulivyovizoea, dunia tumeiambia, tutaendelea kuiambia, na tunashukuru sasa imeanza kutufahamu kwamba uchaguzi nchi hii ndiyo kichanzo kikubwa cha utakatishaji wa fedha haramu. Watu wanaingia wapate fedha haramu, ambwe ni kiongozi, ni waziri, ni nani, mshahara anaopata ni fedha haramu kwa sababu kaingia kwa njia haramu. Fedha anazozikwapua kwa miradi, kwa kufanya nini, kwa rushwa, ni fedha haramu. Taarifa tunazo za kutosha, tunayajua ya kutosha. Tutamtimba mtu hapa, atabakia ndani mwake. Tunafahamiana. Kwa hivyo tunaposema ujinga ujinga huu basi. Kwa hivyo kama kuna mtu huko anajipanga anasema mara hii tutawapa majimbo manne tu, ndo anavyosema. Tuna vikao vyao wanapofanya, wanaoshirikisha mpaka watu wa vikosi, tunavijua. Tunasema ujinga ujinga huu sasa basi. Ujinga ujinga huu sasa lazima turudi kwenye Zanzibar mpya, Zanzibar moja yenye mamlaka kamili. Hatuyasemi sasa mambo kunga, wanasema Waswahili mvungu mkeka. Ukifika wakati wake inshallah tutakuja kuambia yote, na wao watayaona na watajua kama hawajui. Lakini chama chenu naomba mkiamini kwamba tumo kwenye safari ya kwenda Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, naomba tukutane chumbuni siku hiyo, mjue kwamba ukaango ndio utapakuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.